Nitumie fursa hii kuwakumbusha sana jamii ya Wabondei. Katika siku za karibuni nimepita katika vijiji vyote katika mkoa huu, sidhani kama kuna kijiji sijapita. Lakini ninapopita katika vijiji humo napata shida kubwa kweli kweli. Waliomo humo wengi ni wazee na nyumba zinakaribia kuanguka. Na hao wazee ndio pekee wanaoweza kuzungumza Kibondei. Watoto utakaowakuta humo ni Kiswahili kitupu. Kwa maneno mengine, lugha ya Kibondei inaelekea mwisho. Maana wazee hawa wanaozungumza lugha hii wakitoka, lugha hiyo haipo tena. Na mtu anapopoteza lugha yake, amepoteza identity yake. Na mtu anapopoteza identity yake, nafasi yake ya utu pia imepotea. Nawaletea salamu hiyo kwenu. Vivyo hivyo na Wazigua, tuna kawaida ya kujenga tulikohamia na kusahau tulikotoka. Na wengi ukimuuliza akwambia kila mahali ni nyumbani, sawa, lakini waliokuleta wamekutoa wapi? Haitii amani, haitii furaha unapokuta mtoto ana nyumba mbili tatu mjini, lakini kwao kuna kibanda umiza. Akienda kwenye misiba anatafuta mpaka pa kulala, anaona hata aibu kuwapeleka wenzake. Mwangalie mwenzako, muulize, kwenu umejenga?